Mtumishi. Vipi? Nakuita wewe, nakuita wewe mtumishi, nakuita wewe.
Mtumishi?
Wewe sio mtumishi wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana kwa sababu umeletwa duniani kulitimiza neno la Mungu. Vipi, mbona unaonekana una matatizo? Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Shida ni nini? Kwa sababu mtoto wa kike unayemwamini Mungu unapokuwa mnyonge, ina maana ni kwamba unaisaliti mipango ya Mungu na mipango yake aliyokupangia wewe uwe na furaha maisha yako yote. Tatizo lako ni nini?
Naumwa.
Unaumwa.
Ugonjwa tu.
Hapa duniani kila gonjwa lililopo Mungu analileta na makusudi yake, kuona imani yako imekaje ndani ya moyo wako. Sasa unaposema unaumwa haimaanishi uwe mnyonge, ni kurudi mbele za Mungu, ni kurudi mbele za mchungaji ukatubu dhambi zako, lakini pia ukamwambia mchungaji tatizo lako ni nini, na wewe ukapona, na kuhakikishia kuwa Mungu mmoja aliye juu. Sasa siku ya leo unaenda kupona kwa sababu Mungu anaweza kukuponya wewe kupitia sisi. Sema naenda kupona.
Naenda kupona.
Sema naenda kupona.
Naenda kupona.
Aya, piga magoti chini tuende.
Nashukuru sana kwa kweli. Yaani nitashukuru. Nimehangaika hospitali nyingi sana.
Usijali, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sasa hapa ni kwamba tunaenda kuomba moja kwa moja kwa ajili ya kukuweka wewe salama na kukutibu ugonjwa wako uende kupona, kwa sababu Mungu ndiye mwenye uwezo wa kutibu kila kitu. Sawa?
Sawa.
E Baba, katika jina la Yesu, kwanza nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu, nyosha kabisa. Usinyoshe kinyonge, nyosha mikono yako juu. Kama hivyo. Nyosha. Baba, katika jina la Yesu, huyu ndiye namleta mbele yako siku ya leo, kwa sababu huyu ana ugonjwa wako. Usishituke. Nikwambie, kila njia ambayo Mungu anatumia ni sahihi kukutibu wewe. Kila njia ambayo mtu anakutibu ni sahihi kukutibu wewe. Ugonjwa wako ni tatizo gani?
Ukimwi.
Unaumwa ugonjwa gani?
Ukimwi.
Aha, basi ukimwi kwa maono yangu ni kwamba uliupata kutokana na ulifanya tendo. Sasa tunabidi tufanye tendo hilo ili tuweze kupona. Dawa ya moto ni nini?
Moto.
Dawa ya moto ni moto. Basi tunatakiwa tufanye hicho kitu ili uweze kupona bibie. Uweze kupona. Nini binti?
We, wa mchungaji vipi wewe? Wa mchungaji una matatizo gani? Una matatizo gani?
Binti.
We. Tena nyinyi ndio wachungaji mnaopoteza waumini, mnaharibu makanisa. Hapo nyinyi ndio mnafanya biashara haramu. Sasa wewe leo nitakuonyesha.
Sikia binti, ngoja nikwambie.
Na kuona ufanyaji wetu wa kazi. Kuwa karibu na chaneli yetu kwa kusubscribe, like, comment na kushare.